Karibu Tuzo Online.
Fuatiliaga yale majamaa kuliko mtu yoyote hapa duniani. Kwa sababu nayafuatiliaga, najua kabisa haya, yani sasa hivi yakikoswakoswa yamegongwa, yakikoswakoswa chupili chupili sare, na sasa hivi wale sare sasa hivi ndio ushindi kwao. Na ndio maana ukiangalia ile sare baada ya kutokea, uliona yule kocha wao kafurahi mpaka anataka kuning'inia kwenye mabomba, yani wale mashabiki kule anataka kupanda kule juu, aende akaungana nao ashangilie kwamba yani nguvu na spidi wamemaliza 120, na maana yani zile nguvu zote, yani wanasema gari inakwenda spidi 120. Sasa yule bwana yani mpira ule wa jana ule ndo zimefika dakika 120, spidi 120 ndo imefikia kiwango kile kwamba ameenda kutoa sare. Kwa sasa hivi ushindi wa wale watoto wa Mudi aka watoto wa Robati, ushindi ule ndo pale sasa siri sare. Lakini naangalia na sare yenyewe jamani, washukuru yule nani mchezaji aliojifunga. Hata watu wanaosema kwamba Kibu Denis sisi kaenda kuweka mambo, ule ni uongo. Wale wa Azam wale ile kutoa ile aibu ile, maana wangegongwa jana hakika hapo huku kule Msimbazi ile kusingekalika. Kama sare tu mashabiki walishachanganyikiwa, wanatoa mapovu nakwambia, yani lelele mpaka nataka kuua mtu. Kwa hiyo sasa sare vile, je, wangegongwa? Na ndio maana wale Azam, maana Azam na Simba ni pipa na mfuniko, mtoto wa bi mkubwa na mtoto wa bi mdogo, na ndio maana ile sare ile mwanachama wa timu ya Azam ana kadi namba 1 ya Simba, Balesa Simba pia pia yule.
Wewe umeiona wapi?
Ala. Bwana, ngoja sasa hivi tuo tunamtaka mchezaji wa Azamu, uone shughuli ya kutaka mpaka tunambeba mchezaji wa Azamu, yani tumetumia nguvu kubwa na pesa nyingi, lakini wakiwa wanamtaka wale watoto wa Mudi wale, yani kiulaini. Hebu hesabu wachezaji wa Simba waliotoka Azamu pale wako ngapi? Kuna Boko, kulikuwa kuna Pasco wao, kulikuwa yani kulikuwa kuna watu, kuna kina Kapombe, yani kulikuwa Manula, yani wameenea. Unajua mzigo kweli, tena sio kwamba amewasabiri kwa yani amepewa bure. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba wale yani pipa na mfuniko kula na doto. Kwa wale jana wamecheza mtoto bi mkubwa na mdogo. Na ndio maana unakuta dakika ya sekunde mtu kakandwa. Yani hata ukienda buchani kwenyewe ukaagiza nyama robo huwezi kufungiwa haraka haraka kama vile. Yani dakika ya sekunde ngapi? Sekunde ya ilikuwa sekunde sijui 5 sijui 10 zile. Himo. Unaona bana. Wamepelekezwa lile pira lile unaambia mpaka dakika ya 80 sijui na 9 sijui 80 karibu dakika 90 ndio wanapata kile kigoli cha sawazisha, ikawa sare sare maua, watu wanatoka wanashangilia, lakini sio kushangilia. Watu wameandamana kule, wanataka kwenda kwenye klabu ya Simba, nakwambia ule uongoza hauamini mpaka sasa hivi, wanakwambia ule uongoza sema sijui hawakuwachagua wao bali wamejipachika pachika tu. Kwa hiyo mpaka sasa nasema uongoza hawaamini, kocha hawamuamini. Kwa hiyo sasa hivi yani hapa kwa sasa hivi yani kule mkanyageni kanyageni, sasa subiri waende huko, waende akagongwa na Vipers, akirudi hapa baba anaandamana, kocha yule anatimuliwa.
Wanasema ubingwa bado mbio ziko wazi. Wanasema una pointi 3 zao bado.
Labda masikio yangu mimi hayafanyi kazi. Kwa jinsi nilivyowasikia mashabiki wenyewe wanakwambia nafasi ya kubeba ubingwa tena mpaka sasa hivi wanakwambia hawana. Kwa hiyo bingwa ni Yanga, wameshakubali mpaka jana. Sasa wewe piga mahesabu, mechi leo nikimkanyaga huyu ngapi? Nikimkanyaga huyu na mzidi pointi 8. Ina maana michezo inabakia mitano. Je, mimi nipoteze michezo mingapi? Mitatu yote mfululizo. Yaani nipoteze michezo mitatu, nitoe sare ngapi? Nitoe sare mbili. Alafu yeye mwenyewe ashinde michezo mingapi? Ashinde michezo miwili mfululizo, atoe sare miwili ndio aweze kulingana na point. Kipindi hicho nabakia mechi moja moja, alafu hiyo moja yenyewe anayohesabu moja moja yenyewe anakuja kukutana na mimi mwenyewe mwezi wa anatokea wapi?
Wanasema sasa hivi raundi hii yani hata asipochukua ubingwa lazima akukande wewe kwanza.
Bwana, kwa timu ile. Kwa timu ile uliopigwa na Vipers hapa. Hapa nani wale Raja Casablanca kapigwa chuma tatu kapewa kibajaji hapa. Hii ilocheza na Azamu hii chupili chupili wanategemea Kibu Denis, Kibu Denis mwenyewe anajigonga gonga, mwisho siku mabwana anajifunga. Aje anifunge mimi bwana, wakinifunga narudi Iringa kulima.
Bwana. Mbona hadi mapema hivi?
Nasema hivi leo nikimaliza mechi hapa na kwa bado mechi mbili nitangaze ubingwa. Tena hiyo mechi ya kutangaza ubingwa ina maana ubingwa unakuja kuchukuliwa kwenye mikono yake yeye mwenyewe mwezi wa 4. Mwezi wa 4 hakika kombe liko hapa na TFF anasema kabisa mechi ya mwezi wa 4 kombe litaletwa hapa na kabisa ubingwa. Na mkanyange Simba anachukua ubingwa wangu, na kama uamini na akinifunga kitoa hata sare hiyo mwezi wa 4 narudi Iringa kulima kugema Ulanzi, Ulanzi ushaanza Iringa.
Bwana. Leo Rais Samia atasemaje? Siku alisema thank you. Leo anasemaje baada ya mkipata goli leo?
Kwanza Mama Samia siku ile niliingia kwenye mtandao wa Instagram, Mama Samia alifurahi, alisema thank you wananchi, very good, asante kwa kunishukuru. Nilikuwa napata aibu. Hata marais wenzangu wa nje za nje huko kwenye mabonde ya Ikweta walikuwa wananicheka, nasema Tanzania, Mama Samia umesema kwako huko na watoto wawili. Sasa mbona huyo mwingine mlemavu? Mama Samia akasema mtamuona ambaye kaenea miguu. Sasa mwisho wa siku unaona mlemavu Kashajulikana, mtu mwenye miguu yake kashajulikana. Watoto wa Mudi walemavu, Yanga tuko vizuri. Kwa Mama Samia anasema sasa hivi Tanzania hii nina mtoto mmoja tu ambaye ni Yanga Dar es Salaam. Ndio maana ule mchezo ulivyoisha akasema Mama Samia, chukueni pesa watoto wangu. Yani mechi ile kuisha kulikuwa hakuna hata mbambamba ya kwenda kuchukulia hela benki, sio kwenda, yani ilikuwa cash cash. Waziri wa fedha alikuwa hapa, tumechukua briefcase ile imeenea pesa tukatimkata. Na ninavyokueleza mpaka kufikia jana Yanga kashavuna si chini ya milioni 100.
Zile zimetoka wapi?
Milioni 100 kwa sababu ngoja, Mama Samia katoa milioni 15, waziri mkuu na yeye katoa pesa, makamu wa rais naye katoa pesa, wadau wengine wengine na makampuni mengine.
Zimetoka wapi?
Yanga kama nilivyokueleza, Yanga na masapota masapota wakubwa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba baada ya ule mchezo kuisha, baba watu wameleta hela kama mvua, na isingekuwa tunaenda nje tungekuwa tunaendelea bado tunacheza hapa. Na hisi mpaka milioni 200 ingefika. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi tumevuna pointi 3, tumevuna magoli matatu. Kwa hiyo unaona jinsi gani mpaka tumevuna milioni 100. Yaani nilivyokueleza kwamba yani nchi hii tumemfunga yule nani yule TP Mazembe na tumewafunga watu na midomo pia. Na sasa ndio maana unakuta waongei kabisa. Yaani sasa hivi, mtu akujibishana naye tumuone. Ndio maana nasema kwamba vilabu hivi vya Tanzania na bara la Afrika na mpaka mabonde ya Ikweta sasa hivi hawakushindana na sisi hayupo, labda watuletee timu ya Ufaransa, Argentina ndio waweze kucheza nao. Lakini hawa kwanza si Simba, watoto wa Mudi, watoto wa Robert, hawa tunakanyaga tu. Na ndio maana siku ya leo namwandalia huyu Christina nani huyu msemaji wa KMC. Nilimsikiliza vizuri sana jana mpaka leo asubuhi, anasema wao wanapila spana. Sasa mimi namueleza kwamba spina kama yeye pila spana, spana zake mbovu, kwa sababu nikiangalia kwenye msimamo wa ligi anakamata nafasi ya 12, yani kutoka kule chini kule, yani yeye yuko nafasi ya 3. Alafu anasema kwamba yeye anapila spana. Sasa namwambia hivi, sisi nati zetu tumefunga kwa mashine ya welding, tumechomelea. Sasa tuone hizo spana leo kama tunaweza kufungua nati tulizofunga kwa umeme wa welding.
Wanasema wanajifanya kama kile cha EF, mlishinda nyingi alafu kaja kukatisha. Sasa hivi mmeshinda 9, wanataka wakatishe hiyo rekodi yenu, mnataka kuiandika sasa.
Nasema afu huyo EF mwenyewe kwamba ashukuru kwanza, tulimgia kama kamwanga hivi kutufunga sisi aweze kupata vipondo, ndio maana kanyanyuka nyanyuka kutoka kule chini kwenye mabonde kuinama kule. Sasa hivi kapepepepea mpaka yupo juu, lakini alikuwa shindi yule, yani kama tumemgia baraka vile. Na ndio maana kabahatisha, kama kweli angekuwa na kikosi kizuri huyo EF basi angekuja kushinda hapa tulivyokutana naye, tumrudishia kile kimoja. Na ndio maana nakwambia mtoto huwaga hashindani na baba, baba huwaga shindani na watoto, bali watoto wanataka kushindana na baba. Na ndio maana sisi tulivyompiga kigoli kimoja hatukutaka kumuongeza tena. Kwa hiyo sasa basi sisi tunasema kwamba sasa hivi kwenye ligi hii hatuna mpinzani, bali kilichobaki sasa hivi ni kwenda kuchukua ubingwa. Na leo tumekuja hapa kwenda kuja kuisupport Yanga na kuipa dua, kwa sababu Yanga ikimaliza mchezo huu wa leo dhidi ya hawa KMC, na nahisi hujui maana ya kirefu cha KMC. KMC maana yake kirefu chake ni kikosi cha kukusanya mapato. Sasa inakuwaje wao utoke kwenye kukusanya mapato mpaka uje ucheze mpira? Sasa uje utoke kule Kinondoni, uvuke Ilala, uje Temeke, uje ukusanye mapato. Na sisi tunasema hatuna mbambamba, mlete KMC aka kikosi cha kukusanya mapato, uone kama tujamkunguta kipala pila la palakata katumba, kama tujampiga tatu labda sio sisi. Na tumekuja kuiombea dua yetu Yanga inavyokwenda kule kwenda kwenye mechi za kimataifa, tunahakikisha atakaporudi hapa tuna pointi 3. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho tutakuwa na pointi 6 na sisi tutakuwa tunaongoza ligi. Baada hapo tunamsubiria sasa yule alitupiga chuma mbili yule, tutakuja kumgaragaza hapa mpaka atatafuta sehemu ya kutokea.